Naam.
Kama kawaida.
Kama kawa, kama dawa, kama kalambwanda.
Unyama ni mwingi.
We. We uogopi?
Umepotea?
Nipo rafiki yangu. Nipo, isipokuwa kwamba Yanga imesafiri sana, kwa hiyo lazima tupoteane. Ila sasa hivi tumerudi Dar es Salaam, tunaliwakilisha taifa. Alafu kwa sasa hivi tunataka tuende tukamwangalie mtu ambaye anajifanya mkorofi miaka yote, tunataka tukamwadhibu. Sisi tunasema kwamba
Mashujaa amekuwa ni kisiki kigumu kwenu Mashujaa.
Hapana, kwa sababu ni kisiki lakini hajawahi kutufunga. Sisi ni kisiki lakini tunamfunga. Ni kisiki kwa watu wengine kwa sababu ukiangalia watu wengine wanatolewa kwenye FA kuna Mashujaa.
Unakumbuka ile?
Kwa sasa si kwetu so kisiki. Kwa sababu kama kuna hata siku moja katoa sare, tutasema ni kisiki, lakini hata sare hajawahi kutoa. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba sisi ndo Mashujaa, afu yeye ndo wale wengine wale.
Ala.
Si kwake Mashujaa.
Kwenu yeye Mashujaa.
Si kwake sisi Mashujaa.
Yaani mnakuwa mashujaa wao.
Sasa sisi ni mashujaa wao. Ila wale wengine sasa ndo hawezi kuwa mashujaa kwa hawa kwa sababu wanajua adhabu yao ni nini.
Bwana, hii ndio mechi yenu ya kwanza hapa kwenye uwanja wa KMC Complex toka mmeondoka kule Chamazi.
Ndio.
Unaamini siku itakuwa ni nzuri?
Bwana, kwanza kitu kimoja kizuri sana umekiongea, kwa sababu ukiangalia uwanja ulikuwa hujazinduliwa.
Ndio.
Uwanja ulikuwa bado hujazinduliwa na ulikuwa hujafunguliwa.
Kivipi?
Kwa sasa hivi kwa siku ya leo hii tarehe 10 na ngapi hapa ndio tunasema kwamba kitu kimoja tunaenda kuzindua uwanja rasmi wa KMC Complex. Kwamba sasa hivi ndio tunauzindua rasmi. Kwa waliokuwa kwamba wanakuwa wanalukaluka hapa, tunasema kwamba leo tunakuja kuzindua uwanja, leo ndio ufunguzi wa uwanja.
Walikuwa wanacheza?
Walikuwa wanalukaluka.
Bwana wewe.
Mimi ndo nakwambia.
Hawajafungwa lakini hapa.
Wakina nani?
Mnyama
Sasa kwanza sikiliza nikwambie, hajafungwa sawa, lakini angalia na timu anazokutana nazo, kwa sababu wewe angalia amekutana na Tabora mechi ya kwanza, Tabora anao wachezaji vibali havijakamilika. Akakutana nani na Fountain Gate, vibali havijakamilika. Alafu sasa wewe ukishinda utasema kwamba huyo kashinda. Huyo hapo sema tayari kwa sababu kuna upepo tu ila lakini kwamba anakutana na visiki. Sasa kama vipi? Kama anajiona kwamba yeye mwamba anaenda kukutana na Singida Big Stars.
Hiyo ndio mechi yake ngumu unaona hiyo.
So hiyo tu. JKT naye anamsubiri.
Ila semaji wao akasema wasijisahaulishe.
Alafu sasa kwamba wamesha hapa. Yani Tabora wameapa. Wamesema hivi, tulikuwa hatuna vibali, watakuja Tabora.
Msemaji wa Simba akasema Tabora asijisahaulishe. Kuona kwamba amemfunga Yanga anaweza kumfunga Simba.
Sasa kwamba amemfunga hadi na nani, hadi na Azam. Sasa unasema kwamba wataenda Tabora. Chupa ya asali na wahusu. Chupa ya asali na wahusu.
Sio kwamba mnataka Mnataka afungwe na
Hapana. Kwa kufanyaje? Ni kwamba kitu kimoja hatuwezi kusema kwamba kupata pa kujifichia. Sisi ndo Yanga Afrika, bingwa mara 30, tunaenda kuchukua mara 31 Mwaka huu.
mwaka huu. La mwisho bwana.
La mwisho mimi nawaomba tu mashabiki waje kwa wingi kuisupport timu yao, tuje kuangalia Yanga ambavyo nakuja. Tumesema kwamba leo ni ufunguzi wa uwanja, leo ndo uzinduzi wa uwanja. Kwa hiyo nasema kwamba njoo uangalie tunavyouzindua uwanja kwa shangwe na vigelegele, kwa goli nyingi zikipungua hata 3 ila 4 uhakika.
Bwana, asante sana.
Nami nashukuru.